Kazi lazima kila mmoja achukue wajibu wake aliochaguliwa ili kuleta matunda ya faida ndani ya serikali na kijiji chake kwa ajili ya maendeleo. Asanteni.
Hapo nyinyi wenyewe mpo, umeona faida ya mikutano hii. Halafu pia mmekuja kuthibitisha kero zenu zitashughulikiwa namna gani. Moja, kwanza nilipata taarifa kuhusu hii barabara, nikafuata mpaka nyumbani na vijana wakasema twende mzee ukaone barabarani pale kwenye uso wa kijiji, hali tete kabisa. Ukimwambia mtu wote kama barabara imechongwa hawezi kuamini, barabara imechongwa iko hali kama hii. Lakini kaambia hili nitalipeleka mahali na mtaona na matokeo yake. Kwa bahati nzuri matokeo yake ni kama haya, na mpaka vijana wenyewe wameitwa pale na waandishi wa habari kuja kuhojiwa na kutoa maelezo kuhusu hali halisi ilivyo. Wamejieleza. Ndio faida yenyewe hiyo, na ndio faida kuhakikisha kwamba viongozi wenu wanafanya kazi kiasi gani, na ndio maana mnaitwa kwenye vikao na faida ya kuhudhuria kwenye vikao kwamba kero zenu mzitoe ili kwamba zifanyiwe kazi, na mmejitahidi kila mtu kutoa kero zake hapa na hatua gani ambazo zitachukuliwa. Hilo nawashukuru sana. Lingine kuhusu wajumbe ambao wasihudhuria vikao, nadhani katibu ameeleza hapo, taratibu zifanyike kama jinsi alivyotoa maagizo, lakini katika maagizo hayo mkae muandike muhtasari ulioazimia swala hilo na wajumbe waliohudhuria na wale ambao waliopo, mtuletee kwenye ofisi ya kata tujue kwamba ni kina nani na kwa sababu zipi. Na lingine namshukuru sana Mheshimiwa Diwani kuhusu swala ambalo wawekezaji walioinua maeneo makubwa hayafanyiwi kazi mpaka ni misitu. Sasa kama ile misitu kuna watu ambao hawana ardhi ya kuweza kulima, kuna watu ambao wana uwezo wa kulima pengine kuweza kukilisha kijiji hiki, kusaidia kulima, maana akifanikiwa mwana kijiji mmoja zaidi ana kitu cha kwanza atakayeanza kutumia kwa chakula cha wakazi wa kijiji hiki. Sasa wapewe wale watu basi wa ile ardhi waifanyie kazi. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani hilo.